Mlango ulipofunguliwa kwa nguvu, kila kitu kilisimama. Mbele yao alisimama kaka wa Neema. Kimya kilitawala kwa sekunde chache zilizohisi kama milele. Hata upepo ulionekana kusita kupita. Zuberi alisimama wima, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na dhoruba.
Neema alishusha macho. Mikono yake ilitetemeka taratibu, kana kwamba alikuwa tayari anahukumiwa.
Zuberi alijaribu kusema kitu, lakini maneno yakamkataa. Kwa mara ya kwanza tangu arudi kijijini, alihisi hana nguvu kabisa. Na wewe Zuberi, kaka wa Neema alimsogelea polepole.
Ulikuja hapa kusoma au kuharibu heshima ya familia? Si hivyo unavyofikiri, Zuberi alijibu kwa sauti iliyokatika.
Basi ni nini? Ukali wa sauti ile ulimfanya Neema ajikunyate. Machozi yalianza kujikusanya machoni mwake. Ni mapenzi, Neema alisema kwa sauti ya chini sana.
Kauli hiyo ililipua kila kitu. Mapenzi? Kaka yake alicheka kwa dharau.
Haya si mapenzi, haya ni aibu.
Akapiga teke kiti kilichokuwa karibu, kisha akavuta pumzi ndefu. Kuanzia leo, sauti yake ilikuwa tulivu lakini hatari.
Hamtakutana tena milele.
Neema alinyanyua macho yake kwa haraka. Siwezi. Utaweza, kaka yake alipaza sauti.
Sasa haikuwa tena kuhusu heshima ya familia tu, ilikuwa vita ya wanaume wawili. Namwambia ukweli, Zuberi alisema kwa uthabiti.
Hatukuchagua kupendana, ilitokea.
Kimya kingine kikatanda. Kilikuwa kimya cha hatari zaidi.
Basi mtachagua kuachana, kaka yake alijibu.
Neema alitikisa kichwa. Hatuwezi.
Kesho unaondoka hapa. Uamuzi ulitolewa bila huruma.
Unaenda kwa shangazi yako, mbali na kijiji hiki. Na hii itakuwa mwisho.
Maneno hayo yalikuwa kama kisu kilichochoma mioyo yao.
Wewe ni pumzi yangu ya mwisho, nikizama kwenye maumivu. Wewe ni sauti yangu ya faraja, nikilia kimya usiku. Zuberi, hata dunia ikitukata kwa pamoja,
Ndani ya nyumba,
nitabaki na jina lako.
Neema alikuwa akilia kimya kimya. Moyo wake ulikuwa unapiga kwa nguvu moja tu, Zuberi.
Ni maumivu yenye ladha ya furaha ya zamani. Oh, nitakusubiri.
Lakini kabla ya gari kuondoka, Neema alimtazama Zuberi.
Ilikuwa sekunde chache tu, lakini zilijaa ahadi.
Ahadi ya mapenzi ambayo hayakukubali kufa.
Ilivyofungamana kimya kimya. Kama ni dhambi, basi nitabeba adhabu yake, lakini sitakataa kukupenda Nikihukumiwa. Wewe ni pumzi yangu ya mwisho, nikizama kwenye maumivu, hata dunia ikituvunja bado
Lakini hakujua kuwa mambo yalikuwa yanabadilika haraka.
Kulikuwa na mtu mwingine aliyekuwa anaingia kwenye maisha ya Neema.
Na mapenzi ya milele.